Stivo Simple Boy, Freshi Barida, Mr. Dragon Moto Testing wa na leo amekuja na msanii wake amazing sana, msanii Machabe, who doubles up as his manager as well. Karibuni sana hapa Morning Cafe.
Tunashukuru sana.
Mko salama?
Tuko yente yente.
Tuko mwake mwake.
Nashangaa Steve hujaenda Naivasha.
Na basi bana, sina mwaliko.
Au na mwaliko? Uko na mpoa lakini?
Kwambia lilipigwa tukio.
Ehe.
Sasa niko single.
Tukio lipi ili tuambie?
Wanadada wananikataa. Sasa kama mimi sasa mimi kama dragon. Wacha tu niteme tu moto.
Steve, nimekuona kwa Instagram yako post yenye ni the latest. Nimekuona na msichana fulani amevaa shati kama hii ya Machabe ya rangi. Huyo ni nani?
Huyu ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako? Unakubaliana na manager?
Nakubaliana.
Kumanage Steve wewe kama Machabe, najua mmekuwa marafiki kwa muda mrefu. Kumanage yeye kama msanii iko vipi?
Mimi si manage Steve. Kile tunafanya tu ni kusaidiana. Steve ananiguide hapa na pale na mimi mahali naona iko right, namwambia this is the right way.
Okay. So you are just a duo.
Yeah.
Kuna watu wengine wako nyuma ya kazi yenu ama ni nyinyi wawili peke yenu?
Sisi I think God ako na sisi. Yeah.
Alright.
Yeah.
Steve, kufanya kazi na Machabe imekuwa vipi?
Imekuwa amazing. Pia kukosana pia ni kitu ya kawaida.
Kitu la kawaida. Najua umeongelea mambo ya kukosana. Kuna siku umepost pale kwa Insta stories ukisema sijui mambo gani, na of course Nairobi Gossip wakaichukua mbio sana, wakasema we na Machabe ni kama mambo imeanza kwenda sege mnege.
Okay, haikuwa ni mambo ya kazi.
Ehe.
Mimi nilikuwa nimeandika na chapter lawyer.
Ehe.
Kuna yani ni hii ni mambo ilikuwa ya mambo ya ushago kidogo.
Au kwa mambo ya usanii. Ulipata lawyer lakini
Bado nazidi kutafuta.
bado unatafuta? Steve anatafuta lawyer. Ako na kesi hapa, kuna pesa imelala hapa, wale lawyers wenye wametulia nyumbani na hawana kesi, Steve ako na kazi. Steve, umefanya mziki kwa muda mrefu at least saizi.
Naam. Naam.
Ningependa kujua kutoka kwako ni wasanii wa gani ambao unaangalia kazi zao sana, yani zina kuinspire?
Mimi unajua mimi nakubali wasanii wote, ila tu kenye mimi naangalia ni message, uaminifu na nidhamu.
Message, uaminifu na nidhamu. Nipatie tu wasanii wawili wa Kenya, nje ya Kenya.
Sitaja. Nchi ya Kenya. Okay, mimi nasema Kenya na Tanzania wako sawa. Ila tu kenye inawatatiza hapa ni lugha. Yeah.
Lugha gani iko sawa?
Kiswahili.
Kiswahili ya Tanzania ama ya Kenya?
Tanzania. Kenya tunajaribu. Mimi simi niko hapa najaribu.
Kweli. Steve, acha before nataka Machabe ajibu hiyo swali pia, wasanii wa gani anaangalia sana, lakini tukimalizana Machabe narudi kwako unifunze maneno mawili ya Kiswahili mapya, sawa?
Lakini unajua si kila bila kusema kila mtu kuna Kiswahili yake. So mtakunza yangu.
Haina shida. Machabe, pengine ni wasanii wa gani ambao unaangalia sana kwa safari yako ya kufanya muziki?
Kuna wengi wanani inspire, kuna wale ma legends wamebaki. Kwanza mi namfuatilia Steve sana kwa sababu naona steps zake ziko sawa, alafu ni mtu wa give up.
Kweli.
So hiyo kuto give up pia mimi ni mtu si give up. So nikaona tuko sawa. That's why unaona empire ya Steve imekuwa kubwa until saa hii tumefungua foundation ya Steve ya kusaidia vijana pale streets.
Mna match. Kweli.
Kuna wale vijana wametumia mihadarati sana na kada ina come through inasema inasaidia, but obvious corruption ni mingi.
Kweli.
Steve amekuwa ambassador for a very long time. Akisema mihadarati ni mbaya, mihadarati ni mbaya. Of course mihadarati ni mbaya because imefanya many people wameenda streets, wengine other families wanateseka, unaona, but hajawahi pewa chance kwa na wao. That is,
So mko na foundation.
tuko na foundation inaitwa Simple Boy Foundation.
Inaitwaje? Simple Boy Foundation.
We thank God that government pia ime come through, wanaisupport. So our main aim ni kwenda pale mitaani kusaidia youths wawache kutumia mihadarati. Tumepartner again na other companies wanatupatia hizo support ya kupea vijana kazi, because at the end of the day mtu anakunywa madawa juu hana kazi.
Hana kazi.
Yeah.
Kweli, that's a very good initiative.
Yeah.
Congratulations Stivo and Machabe.
Naam.
Stivo, Swahili yangu iko wapi? Nipatie majina mawili mapya.
Kiswahili. Nikisema kudanga.
Kudanga.
Kudanga ina maana gani?
Aha. Ina maana gani? Niambie.
Tuambie. Niuliza swali.
Mimi Kiswahili yangu sio mzuri kama yako Stivo. Nataka wewe utuambie, utufunze.
Kudanga sana sana inakuja kwa wanadada. Yaani unapata niko na dem ama njujuraga.
Ameku?
Njujuraga.
Jujuraga ndio nini Stivo?
Ni dem.
Jujuraga ni dem.
Sema kama niko na dem lakini bado
Anadanga.
hakuna mwingine.
So hiyo ndio kudanga.
Ni kudanga. Lakini kwa mwanaume kama akona mke tusema, alafu apate mpango wa kando, hiyo tunasema akona mchepuko.
Ehe. Aha. Aha. Mchepuko. Sawa. Sawa, nimeelewa. Stivo, sana sana na kuona uko na fashions kali kali. Bado unavalishwa na wale vijana ambao walikuwa wanakuvalisha hizo look?
Okay, sasa unajua sasa niko na madesign mawili. Niko na Kenya Ro. Pia kuna mwingine anaitwa Mark.
Okay.
So mtakuwa mnaona Kenya Ro msaona kazi zake. So pia tunajaribu Mark pia kuja na vitu tofauti pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimekuona juzi na dread, siku ingine na kofia Bob Marley. Leo tena pia umenyoa hapa katikati. Umebakisha kando. Nani ameinspire hizi nini?
Baadhi pia nimesahau pia kuambia pia niko na barber shop.
Uko na barber shop?
Inaitwa Geometric.
Geometric. So hii ni style ya geometric.
Yeah.
Hatari sana. Upeleke Machabe kwa geometric.
Machabe ni jua ni mwanainjili. So yeye anaitwa akipenda nywe kipara.
Kuna muda tumeona Stivo amesafiri Tanzania. Pengine huu mwaka mna mipango kusafiri nje ya nchi nyinyi pamoja kufanya media tour nchi zingine?
Kusema ukweli tuko na a lot of media tours. Tuko na show Qatar, but itakuwa mwezi wa 5.
Hey, congratulations.
So tunapeleka injili Qatar. Alafu pia tunaenda Rwanda, of course. So, tulikuwa tuende last month, but tukakuwa held up, vitu vingi vilikuwa vimeshika. Tunaenda huko. Steve ako na international collabos, pia mimi niko nazo. So kwenda nje ya nchi tutaenda sana.
Mnaenda sana.
Yeah.
Steve uko excited kwenda Rwanda ama Qatar?
Unajua sema tu unajua kama Mungu amekupatia kipaji na akasema nenda utangaze injili kwa mataifa. Wacha tutangaze injili.
Vile inakubalika.
Yeah.
Tumefika kwa Injili na nataka tuongelee Injili sana. Nataka tuongelee Injili sana kwa sababu msema Machabe ni mcha Mungu sana. Na hata ngoma ambazo mmefanya kwa pamoja mingi ni za kumsifu Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini mko na ngoma mpya sasa hii inaitwa Sherehe. Tuambie kuhusu hiyo ngoma kwanza, Steve.
Okay, unajua watu wakwetu nikisema sherehe watu wadhani kwamba sherehe ni kuingia kwa klabu,
Aha.
kufanya usherati, fanya nini tena? Kwani kufanya zinaa ndio watu wazini ni sherehe. Lakini sherehe ukiwa na mpenzi wako mpeleke uende pale Garden City, umchukue chips kuku, so uko sherehe.
Aha. Ni sherehe.
Ukienda kanisani hiyo ni sherehe.
Lakini kwenye video na kuona pale kwa swimming pool na wanadada. Hiyo ndio sherehe kweli, Steve?
Unajua wanadada hata mimi sasa nikipiga picha na wewe, si ndio? Alafu ni post. So tumesema tumeenda tu pale Garden City tukikula tu ni post. Si tuko sherehe.
Kwa hivyo Steve hajapotea njia, bado ni mcha Mungu.
Okay, najua tu mafanu wangu wengine nataka nirudi kwa gospel. Najua hivyo. But sijasema ati mimi nimeacha Mungu. Unaona? Ukiangalia ngoma yangu ya kwanza Mihadarati, Tuheshimu Ndoa, hizo zilikuwa zinahimiza jamii.
Kweli.
Unaona? Si ati mama nime ati sasa hivi ameingia mambo ya dunia, hapana.
Ameingia katika mambo ya dunia.
Na pia ninasema kwamba very soon nitawatolea gospel moja.
Gospel moja. Kwa hivyo Steve sio msanii tu wa gospel, sio msanii tu wa wimbo za kuelimisha jamii, sio msanii tu wa secular, ni msanii ambaye anaweza fanya wimbo wowote.
Gospel moja hatari. Mimi sio secular, mimi ni wa msanii wa kuhimiza jamii.
Sherehe Steve sio secular jameni.
Si secular, unajua mtu akiimba sherehe.
Hebu tuimbie chorus kidogo ya sherehe tusikie.
Yani leo tunapiga sherehe. Yani leo tunapiga sherehe. Yani kama hizo.
Yaani leo tunapiga sherehe.
Piga sherehe.
Machabe, unafeel aje kuhusu hii ngoma mpya Steve?
Nyimbo ngoma ya Steve mpya iko sawa. Ameimba sherehe. Sherehe tu ni kwa mimi kulingana na vile akiwa studio akiandika alikuwa ananieleza ni nyimbo yenye anaimba yani kusaidia wale watu wako na stress.
Okay.
Umeshindwa kulipa kodi, watoto wanakusumbua shuleni, maisha imekaa ngumu. Yani saa zingine jimind wewe mwenyewe,
Kweli.
kaa chini, jitreat kwanza ndio upate that energy ya kupiga other things.
Sherehe.
Yeah.
Nimependa sana najua mko na style yenu ya kufanya mziki, mko na sound yenu ambayo mnatumia, lakini ningependa kujua pengine kutoka kwako Steve, kuna time tutakupata pengine umefanya amapiano, umefanya reggae, umefanya dancehall, hata kama ni ya kuelimisha jamii, lakini imetoka pengine from ile style ambayo tumezoea ya Steve.
Yeah. Yeah.
Okay, hii sherehe ni ya mapiano yenye sijaifanya. Okay, sawa. Na unajua kuna original ya Stivo Simple Boy na hizo saa nyingine. So najua sana watu wamemiss original ya Stivo Simple Boy.
Kweli.
But itakuja tu.
Inakaa.
Bado tunaongea na team tuone vile itakuwa.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Steve, niambie watu watatu ambao wamekushikilia sana katika safari yako ya mziki.
Seme wana media wote wamenishikilia.
Media.
Online media pia wamenishikilia. Mafans, na seme tu na familia yangu pia wamenishikilia. Yeah.
Nimengoja kusikia Manucho.
Nikisema wanahabari pia Manucho pia ni mwanahabari.
Manucho ni mwanahabari.
Manucho pia ni okay. Sometimes ana act kama manager.
Aha.
Tunamkubali sana.
Anafanya kazi nzuri sana by the way.
Anafanya kazi nzuri.
Machabe, pengine ni wasanii watu wangapi watatu ambao wamekushikilia sana kwenye safari yako ya muziki?
Wale wamenishikilia sana ni Mungu, wanahabari na mafans tu. Yeah.
Na Steve.
Steve tuko pamoja.
Huyo ni Stivo Simple Boy na msanii Machabe wakiwa ndani ya studio.
Yeah.
Of course, this is Morning Cafe. It's a feel good Friday. The weekend queue is officially here. Ukiwa pale nyumbani, I hope that you're enjoying the show, you're enjoying this conversation ambayo tuko nayo hapa ndani ya studio. We are taking a very short commercial break, lakini tukirudi tutakuwa tunamalizia story hapa na Steve, pia tukisikiza hiyo ngoma yake mpya. Usitouch your remote.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there.
Welcome back. Of course, this is Morning Cafe and it is a Feel Good Friday. And before we went on that short commercial break, we were having a conversation right here in studio with the one and only Stivo Simple Boy na msanii Machabe, Dragon Moto Testing.
Wow.
Steve, tuambie, huwezi kuja hapa na hujatuambia hiyo signature sound yako.
Dragon Ball testing, Dragon Ball testing. Wow. Akili testing, akili testing, zero.
Akili ya nani iko zero, Steve jamani?
Akili ya Machabe.
Steve, first of all, niliona umenunua gari. Congratulations.
Nashukuru sana.
Ina maana industry inalipa vizuri.
Inalipa, inalipa, inalipa.
Inalipa.
Ukitia bidii.
Ukitia bidii. Kuna tetesi pale kwa mtandao that tangu utoke Tanzania umeanza kubana mapua kama Mario ukiimba. Ni tetesi ama umepick up influence ya Tanzania?
Hii ni tetesi tu. Kama ni Kiswahili, hata Watanzania wenyewe
Wakufikii.
wamesema Steve, hii Kiswahili yako iko juu kutushinda.
Tukimalizia interview, Machabe, pengine ongea na mashabiki, watu ambao wajajua mziki yako na ungependa waujue.
Mziki zangu zote ni za Injili, alafu ni inspiration pia. Zote ziko pale YouTube. Mimi naomba tu support. Mkitusupport tu kidogo walai, tutafika huko juu.
Tutafika hapo juu.
Na tutashukuru sana. Always mashabiki wamekuwa faithful to us, wanatusupport, wanatupa good vibe, na sisi tunakuwa motivated. Na sisi pia tunaendelea kusupport wale wengine, tukisonga kabisa industry yetu iende far.
Tunashukuru. Social media tunakupata wapi?
Yeah. Pale YouTube ni Machabe, everywhere ni Machabe tu.
Machabe. Kila mahali.
Yeah.
Mshasikia, mwende mumsupport Machabe.
Kila mahali.
Stivo Simple Boy, pengine ningependa uongee na msanii ambaye anaanza na anaangalia kazi yako kwa sana.
Yeah, msanii mwenye msanii chipukizi ama wasanii chipukizi. Nasema tu ni kuomba, kutia bidii na kuwa mwambo.
Nako?
Kuwa mtu, kuwa mnyenyekevu.
Humble.
Yeah.
Napenda sana.
Utafika mahali unafika pia. Si kama pia ni tia seti kama kuna kipaji na unakuja usapotiwe. Enda piga hodi kwa redio, kwa TV. Kama bahati yako haitaanguka, basi pia kuna siku nyingine pia bahati yako itakuangukia.
Kweli.
Yeah.
Social media tunakupata wapi?
Kwenye Instagram ni Stivo Simple Boy 8. TikTok Stivo Simple Boy Stivo Simple Official.
TikTok.
TikTok, Facebook bado sijaweka, bado kuna matatizo kidogo, but tuta recover.
Facebook.
Alright.
Yeah.
Sawa, asanteni sana kwa muda wenu. Thank you so much for making time for us. This is of course Morning Cafe Feel Good Friday. Na hata nataka turudi kwa mziki, nataka tusikie ngoma wako mpya ya sherehe. Pia sisi tupige sherehe, leo ni Friday.
Lakini msiende kwa club. Chukua sharubati yako mzuri ama soda. Ingia kwa nyumba, piga sherehe.
Kweli, Steve ndo amesema, sio mimi. DJ, twende kazi.